Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika vipindi mbalimbali, na muda huu nimeona tuzungumze masuala kadhaa, hasa swala moja kuu ambalo ni swala la afya, na si lingine, swala la afya ya mwili wa mwanadamu. Swala la mwili wa mwanadamu, tunaambiwa kabisa kwamba mtaji wa mwanadamu yeyote ni afya yake. Yaani mtaji wa kwanza ni wewe. Wewe ndiye fedha, wewe ndiye kila kitu, wewe ndiye mali, wewe ndiye dunia, yaani wewe ndiye ulimwengu. Hakuna ulimwengu pasipo wewe. Yaani wewe ndiye ulimwengu. Na nini maana yake? Maana yake nini? Ninachotaka kuzungumza ni kwamba kile unachokula unakula wewe. Yaani unajila wewe. Unaweza kujiimarisha ama kujiua, kujifanya uwe na mwili mzuri ama mwili mbaya kutokana na ulaji wako. Lakini wataalamu wa masuala ya afya, hasa masuala ya chakula, wanasema kwamba mwanadamu ni vizuri sana akala milo mitatu. Akanywa chai mchana asubuhi, akala chakula cha mchana na akala pia chakula cha jioni. Lakini wengine wanasema kwamba inategemeana sasa unakula nini. Hebu tazama picha kama hii, alafu uniambie wewe ulaji wako ni upi. Baada ya kuitazama picha hii, nadhani kabisa mtazamaji unalo jawabu ambalo unaweza kunipatia kwamba wewe unakula vyakula gani kati ya hivi kutokana na hii picha ambayo umeiona hapa. Lakini na zaidi pia nimeweka picha hii ya chakula ambacho ni matembele. Matembele unaweza kupanda kwenye eneo lako la makazi yako. Unaweza kupanda kama una nyumba, basi unaweza kupanda ukatenga eneo kwa ajili ya kupanda mboga mboga badala ya kwenda kununua kila siku sokoni. Lakini pia hata kama umepanga lakini una eneo ambako unaweza kuweka tatu makopo hivi kama utu hapa, hebu tutazame. Hebu tazama picha hii ambayo huyu bwana anaitengeneza kwa ajili ya kupanda mboga mboga katika makazi. Na mtazamaji, umejifunza nini katika jambo hilo? Ninadhani mimi nikuhamasishe tu kwamba ni vizuri sasa tukaanza kutumia mboga mboga zetu za asili na ambazo haujaweka mbolea kuliko kwenda kila siku sokoni kwa ajili ya kununua mboga ambazo zinameremeta, yaani hazina hata vitobo havijatobolewa hata na wadudu hata kidogo, kwa sababu zimepigwa sumu, yeah? Zimepigwa sumu, na sumu hizo kimsingi hata kwa wataalamu wa masuala ya afya kwa ujumla ya masuala ya afya ya mwili wa binadamu, huwa wanashauri kwamba ni vizuri sana kutumia vitu ambavyo havina sumu. Na ikumbukwe hizi dawa za kuua wadudu ni sumu. Ni sumu, na ndio maana hata ukipiga kwenye mboga wanashauri kwamba angalau ikae masaa kadhaa kabla mboga hiyo haijaenda sokoni kuliwa. Lakini ni wangapi ambao tuna ulaji wa wastani au na ulaji ambao sio ulaji wa ovyo, yani kula kula ovyo, kula kula vitu kila kitu tunachokiona na kula kula vitu vya mafuta sana, nadhani si vizuri sana, sio? Wewe mtazamo wako ni upi katika masuala haya ya ulaji wa vyakula? Unayo nafasi ya kuleta comment yako hapa kwa ajili ya sisi sote tuendelee kujifunza, lakini kutunza miili yetu, kutunza afya zetu kupitia vyakula, kwa sababu vyakula ni dawa. Wewe unasemaje? Mimi kwa upande wangu sikumbuki kwamba ni lini nilikula chakula usiku. Naam, sasa kila mmoja na mtazamo wake kwa namna vile ambavyo anaona. Na nadhani kwangu mimi sioni umuhimu sana wa kula chakula usiku wakati wa kwenda kulala. Wewe mtazamaji, una maono gani kuhusiana na masuala haya ya ulaji wa chakula? Kwa sababu vyakula vyetu ndiyo tiba, ndiyo kinga ya miili yetu dhidi ya magonjwa, lakini pia magonjwa yasiyoambukizwa na unene kupita kiasi. Unasemaje mtazamaji? Karibu.